Nice, huh? You have seen the green.
Morali inashuka. Hasa bado sana hapa.
Kalie kwanza afu ndo amshushe kule.
Nyie mbona kwani nyie sio watalii?
Bado.
Bado hiyo lazima unipe.
Eh?
Hiyo video naitamani.
Tumalizieni, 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 tumalizieni. Baki sehemu ya mwisho hii. Kuvuka hapo umefika.
Kirahisi sana. Hamna kinachokuja kirahisi, lazima ufanye.
Hapo hapo chacha.
Shikilia kamba hiyo. Taratibu. Pita kushoto, mizizi ya chini unaoiona na miti.
Hapa ndo shughuli.
Haya, subiri
Wanakupa hongera kumbe wanakupa.
Asije kwangu mimi. Haikuwa rahisi. Naelewa. Ukikaa kule ni Chanika unapaona. Okay. Ukiachana na mpugupugu, tuna mmea mwingine upatikana sehemu yetu duniani zaidi ya msitu. Scientific name yake inaitwa Casearia otrizi. Jina lake ili lisije likapotea, kuna shule ya sekondari pale maarufu sana inaitwa kwa jina la Minaki. Kwa hiyo jina la ile shule ya sekondari limetokana na huu mmea wa mnaki. Tuna maradhi ya tumbo. Kwa sababu tumefanya tafiti kwa hawa local people wenyewe wanaishi maeneo haya, walikuwa wanasema wanatumia sana kwenye maradhi ya tumbo, lakini pia walikuwa wanatumia sana kwenye kujengea nyumba. Zina fito imara sana nyumba za matope hizi, lakini pia hata hiki kiungo chake pia huwa kuliwa na mchwa. Kwa hiyo wao walikuwa wanatumia sana kwenye kujengea nyumba. Kulikuwa kuna kitengo cha TFS, kwa hiyo udhibiti wake haukuwa mzuri kipindi hicho, lakini sasa hivi kwa kitengo cha TFS wao sasa ndio wanadili moja kwa moja na mambo ya misitu. Mlao ni kufanya doria na kuendelea kuwapa elimu wa watu wanaozunguka hii sehemu kuhusiana na mimea, hasari zake, faida zake. Na pia ukiachana na mambo mengine, kuna sehemu maalum zipo ambazo zimetengwa kwa ajili ya labda kuchoma mkaa, labda kukata miti, kuni, mbao. Kwa sisi tunachokifanya au TFS wanachokifanya, hizi sehemu ni kuziimarisha kwa ulinzi. Ukiwa umelewa kupita kiasi, uruhusiwi kuingia. Mimi kama mimi kwa matatizo ambayo nikutaga humu ndani, nashauri hata kama mtu kama anajua matatizo ya marohani au na matatizo ya mizimu, sio nzuri kuingia. Pia nao ukivaa nguo fupi sana inakuwa sio nzuri kuingia. Ni hayo tu, sio. Na mmea jina lake unaenda kwa jina la mpugupugu au unaitwa jina la mpugupugu kwa common name, lakini scientific name inaitwa sisi. Huu mmea kama nilivyowaambia mara kwanza, sifa yake la kiume, sijui machango ya uzazi, yani mizizi yake pia, ila wewe unatumia vipi, unaandaa vipi. Na hii mimea ya mipugupugu kuna species aina tatu. Kuna huu ambao unaitwa Melitia puu, na huu yote ni bafia katika msitu wa Vikindu. Pugu Hills, sijui Pugu Mnadani, kwa sababu fikiria kitu dunia nzima hakuna.
Na mnawapata wa kutosha tu.
Tunawapata wa kutosha. Ambao wakati wa mvua nyingi, kwa kutokana na hicho kitu ndio maana mimea ingine kuwa. Lakini sasa ndugu zetu hawa Wazaramo ambao ndio nikasema ni local alishakufa zamani, ya mzimu kwangu mimi. Kwa hiyo nikisema mzimu wa Mavoga namaanisha hawa Wazaramo wanasema hapa kuna babu yao. Kauli ya babu yao ni.
Conchesta Emmanuel. Napenda sana kutalii nchi yangu na kwa kweli ni kitu kizuri sana. Tanzania tuna maeneo mengi ya kuvutia na vitu vizuri.
Kwa hiyo kutembea hivi, kuona maeneo mazuri pia una refresh, naweza kusema yani unafanya ubongo wako unafanya kazi vizuri, sio kila saa unakaa sehemu moja. Tuna maeneo mazuri sana. Nimefurahi sana kwa maeneo ya Pugu. Hii sio mara ya kwanza, kwa hiyo naendelea kuja na nitaendelea kuja kwa sababu ni Pugu ni eneo moja tulivu sana na kuna vitu vingi vya kuvutia ambavyo vina utofauti na maeneo mengine. Tunaona, mimi sikuweza kujua kama tunaweza tukawa na panzi ana rangi ya Tanzania. Sijawahi.